Crazy Rocket now available on PMBet.
Mambo vipi mtazamaji wa PMTV, karibu tuzungumze michezo. Niko hapa na mchambuzi wa kabumbu Justin Kessy, tutakwenda kuzungumza naye machache kati ya mengi ambayo yamejiri kunako anga la kimichezo. Mimi naitwa Bertha Mswaga, nyuma kamera ipo hapo Petro Mzigu. Justin Kessy, habari yako?
Salama kabisa Betha, uko poa?
Niko poa, vipi wewe, uko vizuri?
Mshukuru Mungu. Habari za mashabiki wako Insta?
Alhamdulillah, wako vizuri.
Mbona kama Petro eneo hilo umecheka sana.
Sijui kimemchekesha nini kwa kweli.
Insta umechangamka siku hizi huko Insta.
Tunashtua shtua kidogo.
Umepewa njia nini za kutafuta followers?
Hapana, basi hautaki kuwa serious sana kwenye maisha.
Umeamua. Kwa hauko serious.
Hautaki kuwa serious muda wote. Kuwa serious lakini usiwe muda wote uko hivyo.
Juzi nilikuwa nafikiria kukumute kwenye nisione hapo na nimekufollow, yani kufollow itabaki. Ila nitamute nisione post zako.
Kwa nini unimute lakini?
Vitu vingine naona vitu vingi vingi tu sasa hiyo wewe mimi binti yangu.
Umezungumza kikubwa, nimekuelewa.
Salama lakini.
Niko vizuri.
Karibu sana.
Asante Justin, tuzungumze michezo. Hivi sasa Simba tayari tunavyozungumza amesha qualify kwenda katika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Anakwenda kukutana na Berkane. Pengine kwa ambaye haifahamu Berkane, ungetuambia ni wapinzani wa namna gani kwa upande wa Simba?
Kwa ngazi ni ngazi hiyo hiyo ya Simba. Kwa sababu ukizungumza timu ambazo zipo kwenye top 10 ya klabu bora barani Afrika kwa takriban miaka 5-6 mfululizo, Simba imo, Berkane ipo. Washakutana, wanaokutana na Berkane wanapata matokeo, Berkane pia anapata matokeo. Alikadhalika kwa upande pia wa Simba naye anapata matokeo, na wanaokutana na Berkane na yeye pia anapata matokeo. Kwao ni ngazi hizo. Lakini kwa sababu ya muunganiko wa Berkane, tukikumbuka changamoto ambao pia nao walipitia miaka miwili nyuma hapa, kwa mwaka huu wamekuwa wa moto sana. Haifanani na miaka miwili miwili hapa mitatu nyuma. Still kumbuka hawa ni mabingwa watetezi mara mbili mfululizo wa kombe la shirikisho. Kwao ni timu fulani ambayo imeundwa kwenye mtiririko wa kibingwa. Imeundwa kwenye mtiririko wa kibingwa.
Wa kibingwa.
Simba imeundwa kwenye mtiririko wa kiushindani.
Ni vitu viwili tofauti hapo.
Yes. Mimi samahani, yani naongea hii PMTV kwa mtu yoyote ambaye mlaji wa mpira wa miguu. Mlaji wa mpira wa miguu.
Wa miguu.
Huu mwaka unaenda wa 6 kama nakosea wa 7. Kila siku timu zetu huwa tunasikia malengo nusu, robo, fainali nusu, robo. Lini uliwasikia mpango mkakati wetu ni mwaka huu ni ubingwa wa Afrika? Tushaye kusikia hiyo kauli hivi karibuni Betha? Tunaishi haya maisha ya mpira. Sasa Berkane wao wanafikiria kuwa mabingwa mara 5 mfululizo.
Mabingwa mara 5 mfululizo.
Ndio malengo yao.
Bwana,
Umeona hiyo ngazi hiyo? Hapo sasa tunazungumzia football. Kwa sababu kwenye football kila timu ina target yake. Kuna short term plan na long term plan. Wao long term plan yao ni kutawala soka Afrika. Umeona long term plan yao kutawala soka Afrika.
nimeiona Afrika.
Sisi tunafikiria kuwa moja kati ya timu bora za Afrika. Kwa tusitoke kwenye uhalisia. Kwa sababu wao kuna baadhi ya hatua wamekwishazipiga. Ndio maana walikuwa wana uwezo, mchezaji wako akifanya vizuri wao wanakuja kumchukua. Kwa yeye kiushindani kwako ngazi hiyo alishapita. Walimchukua Clatous Chota Chama, walimchukua Kisinda wanavyotaka wao. Kwa wewe huyo sio mlengwa wako. Wewe malengo yako kufikia kwake. Ufikie na wewe leo hii kuna timu hapa Tanzania inaweza kununua star wa Berkane, star.
Hapana.
Kwa nadhani hapo tunaongelea nini? Football.
Football.
Na football ni biashara.
Ni kweli
Na biashara ya mpira ni science. Kwa tusitoke kwenye misingi.
Ni kweli kabisa.
Zile basics zile tusitoke.
Tusitoke kwenye mstari.
Tukae kwenye mstari huo.
Sawa sawa.
Alafu tukija sasa kwenye mpapatue mpapatue.
Papatu papatu huko.
Hapo ndo tunasema tumefika fainali, tutapambana nao. Ila kushindana nao huwezi, kwa sababu ukisema kushindana, ye msimu huu ukiisha ananunua nyota wako watano. We huwezi kushindana naye.
Kwa tafsiri hiyo kwamba ni mpinzani mgumu kwa Simba.
Ngazi ya Simba, lakini level, unajua ngazi na level ni kitu kimoja, ila wao kuna pahala wamefika, wamesha set standards. Simba ilichorwa 2017-18, ikaboreshwa na Senzo 18-19. Kuna pahala paliyumba, sijui ilitokea nini, lakini Senzo alitoka Simba akabakia mwanamama Barbara Gonzalez. Hayatuhusu ya ndani. Unajua Betha, leo hapa saa hii tupo na Petro, PMTV, mnaye Juma Shaban, mnaye Mkeyenge, wote wachambuzi hawa.
Juma Shabani. Ni kweli.
Na mnavyoviongea mimi vyote wanavijua.
Unavijua.
Na naweza nikaandika script kabisa tukaiweka hata mwaka kwenye group na wakaisoma na wakaflow anachokiongea Justin. Ila akili ya Justin haiwezi kuwa ya Petro.
Ni Justin. Ni kweli.
Kwa bado Senzo alibaki kuwa Senzo. Alisomeshwa na kuandaliwa na science ya mpira ya Afrika Kusini kwa faida ya soka la Afrika Kusini. Hii ni kabineti ya watu 10 iliyoandaa mchoro wa kombe la dunia 2010. Senzo ndani. Je, sina maana mbaya. Magori na Arafat Haji wanaweza kuandaa kombe la dunia? Sasa tunataka tuongelee football. Unajua shida yenu. Ndio maana wengine tunanyamazaga. Unajua I'm sorry.
Umetanguliza kabisa hiyo.
I'm sorry. Tuna taaluma zetu, nafahamu Arafat ni mchumi mzuri, lakini ni mdau wa soka. Mdau wa soka, wala sina shida hiyo.
Namba 1.
Umeelewa?
Nimekuelewa.
Magori ni CEO naye mzuri tu wa kuendesha utaratibu wa taasisi yoyote ile. Je, ana akili ya Senzo kwenye football? Why alileta Senzo na yeye alikuwepo pale kama kaimu kwenye cheo hicho hicho cha CEO? Why Barbara hakudumu? Why Yanga walimchukua Senzo na kweli ilichorwa na Yanga tunaona project ina run? He is a brilliant. And that's why Yanga wakaenda kumchukua Ntine kwa sababu naye alichora ile Mazembe uliokuwa unaiona pale. Hawa watu kuna shule hizo special, you guys hamtaki kusoma. Ndio maana Betha upo Masaki muda huu unazungumza na Justin.
Waliopo sasa
Mimi nasoma. Yaani kinachokiongea hiki Petro ananielewa. Juma Shabani ananielewa. Haya mambo Petro haya aliyaona kwa Justin miaka 6 nyuma. Yaani ndo eneo langu, yaani nakesha silali na umwa hadi homa kwa kusoma. Yaani haiviji tu. Na mimi sikukurupuka. Watu wengi wananijua mwaka jana juzi. Huu mwaka unaenda wa 19.
19.
Nimeproduce, nimemwandikia kaka Shaffih Dauda huyu unayemuona, kaka Edo huyu unayemuona, Edgar Kibwana huyu mdogo wangu alikuwa ananifuata, ananiambia Rooney atakuja United. Sasa Rooney alienda United 2002. Just imagine muda huo unafuatwa naulizwa 2002. Betha ulikuwa na sekunde ngapi tangu uzaliwe? Ushanielewa vizuri eh? Mimi nilikuwa naagiza vitabu Marekani 96 na kaka yangu ananiagizia nisome. Kitabu huwezi unasoma, yani kitabu kinaletwa ili usome football science. Sio kama unanielewa. Ni muda tu.
Nimekupata vizuri Justin.
Unamwona samahani, Maulidi Kitenge alipita IPP Media. Alikuwa mwandishi wa Nipashe, Guardian. Leo hii anakwea midege tu. Kwa yani kuandika gazeti zamani ni mguu kwa mguu. Wewe leo una request.
Sawa, lakini kwa upande wa Simba yeye yuko nafasi ya 4 kwenye vilabu vya Afrika, lakini pia ukimtazama Berkane yeye yuko nafasi ya 9. Pengine hiyo inaweza kawapa faida kwa upande wa Simba kwa takwimu hizo.
Pyramids yuko nafasi ya ngapi?
Kwenye 10 bora yupo.
Sawa. Simba yuko juu ya Pyramids. Wacheze mechi ngapi Simba apate matokeo? You guys, unajua sorry, leo hii Mashabiki wanaoongoza kuto kumwamini Jean Charles Ahoua ni mashabiki wa Simba. Yaani tangu dunia kuumbwa, mashabiki wanaoongoza kwa kumprovoke Jean Charles Ahoua ni mashabiki wa Simba. Lakini ndo anaongoza kwa namba kuliko kiungo yoyote mshambuliaji kwenye nchi hii. Yaani hata Faisal ukusanye haingii namba za Jean Charles nani Ahoua. Contribution ya magoli 19 katika michezo ya ligi 22. Kasahau mechi hizi tatu tu. Lakini huyo aliyowapeleka fainali ni yeye, na akakosa goli mkamlaumu pale Zanzibar.
Ni kweli, sahihi kabisa.
We good. Yeye huyu Jean Charles Ahoua alifunga goli la ugenini dhidi ya wale jamaa wanaitwa Sfaxien, sijui kama nakosea. Mahiri sana lile goli. Huyu mtu katika michezo 10 ya kombe la shirikisho kashiriki mara 5, chuma 3, goli 2.
Mbili.
No. Assist 2, chuma 3.
Assist mbili.
Kwenye ligi katika michezo 22 kafunga goli 12, assist 7. Contribution ya magoli 19.
Na 9.
Kwa hiyo katika michezo yote 10 na ile 22 32 amecontribute mara 24.
Sasa Justin, unadhani ni kwa nini sasa licha ya kwamba Jean Charles amekuwa na namba nzuri, lakini amekuwa ni mchezaji ambaye anasemwa sana vibaya?
Ndio nakueleza hapa kuna thamani na ubora. Sisi ni watu ambao tunatazama ubora, sio thamani. Naomba niiweke vizuri elimu yangu hapa. Numbers, yes, don't lie. Tunazihitaji. Lakini numbers zinatokana na current form. My very simple question. RS Berkane wastani wake msimu huu ni kufunga goli 2.5 goals. Wanaobeti wananielewa. Yaani goli hizi 3 average. Huyu Stellenbosch, timu inayoongoza kwa defense nzuri kwenye michuano ya kombe la shirikisho, ndio timu ambayo haifungwi kirahisi mpaka so far. Haiconcede goli, si ndio? RS nani? Nani ni Stellenbosch kapokea chuma 8 kutoka kwa RS Berkane msimu huu kwenye group stage. 5-3.
Tatu.
Mwanaume huyo. Alafu anafunga haraka. Kwa hiyo namba za Simba zinamtaka kuwepo namba 4 ambazo amezikusanya almost miaka 7. RS Berkane yeye kuna pahala nilikwambia aliyumba, lakini so far ni bingwa mara 2 mfululizo. Hazijatosha bado namba kumkaa juu ya Simba. Ndio maana ligi bora namba 5 ni Afrika Kusini, namba 4 Tanzania, lakini wamepeleka timu 2 nusu fainali kombe la klabu bingwa, yani Orlando na Mamelodi, na now they are finals. Lakini wamepeleka timu namba 5 kwao kwenye ligi kuingia nusu fainali dhidi ya Simba. Stellenbosch, timu ya kisasa, average umri miaka 23 mpaka 25. Tajiri wao ndio tajiri wa pekee aliyeweza kumuondoa ndani ya miaka 5 Aliko Dangote kwenye utajiri mwaka jana mwezi wa 10. Stellenbosch, tajiri wa pekee katika miaka 5 mfululizo aliweza kumuondoa miezi hiyo miwili kwa pato Aliko, tajiri wa Stellenbosch.
Miwili.
Timu ya kisasa ina discipline ya hali ya juu. Ndio maana Fadlu watu tunaendelea kumuimba. Aliwaambia Simba msipishane nao, na tulimuona alivyokuwa na struggle kwenye benchi Petro siku ile. Mbona mnielewi? Watatuua. Hebu chukulia yule fullback yule aliyekutana hivi, ndo angekuwa yule wa Mamelodi.
Yule Godswill au nani?
Yule fullback namba 2 upara alopaisha yule. Ile chuma ile. Clean. Akuachi pale yule mtu kama yule yao Kwasi Atoula pale. Salas. Mudau huyo kutoka Mamelodi. Umeelewa vizuri eh? So kwa sababu ni michuano ya kimataifa, good chances haziji mara mbili.
Kweli.
Yes.
Na ukiwatazama kama ambavyo umezungumza, ni timu ambayo imeshachukua ubingwa. Simba waende na tahadhari gani kuhakikisha kwamba nidhamu?
Nidhamu. Cha kwanza nidhamu, cha pili nidhamu, cha tatu nidhamu. Nani atakayesaidia hilo? Wa kwanza Fadlu, wa pili Fadlu, wa tatu Fadlu. No one else.
Lakini kombe linakuja Benjamin Mkapa, Justin Kessy.
Possibly tunaanzia kwao. Samahani, sina maana mbaya.
Bila samahani.
They do wanatuamini sasa hivi Afrika Kaskazini Kutokana na investment tunazozifanya, wanaona ushawishi tunavyopush CAF, tunavyopenda kuishambulia hii michuano, tuna engage vizuri, wakiposti kitu tuna mpaka Kiswahili wanatuwekea vitu kama hivyo, sawa? Wanatupenda sana. Lakini kuna muda inafika biashara. Yaani RS Berkane ni mdau mzuri kibiashara. Morocco ni mdau namba 1 kibiashara Afrika. Na ndio maana alidemand hata kombe la AFCON lifanyike mwezi ambao sio wa kawaida Afrika. Kweli sio kweli, Petro? Tanzania hatuwezi kuambia CAF sio mwezi wa 3 hiyo wa 4. Wao wanaweza. Ni mdau namba 1 kibiashara. Hii mbali sana elimu hii. Wananielewa hapa watu wa CAF, TFF baadhi wanaoamuaga kutumia akili. Yani wao wana demand. Ni mdau kibiashara. Kama ilivyo Liverpool, Manchester, Real Madrid, UEFA. Yani hivi vitu vipo kibiashara. Unaingiza nini wewe CAF? Wao ndo timu namba 1 kwa mashabiki Afrika. Ndo maana kwenye World Cup Qatar waliwakodisha wa Morocco. Yaani ikicheza Morocco na timu nyingine wanahamia Morocco. Ila Qatar ikicheza na mtu mwingine wanashabikia Qatar na wanalipwa. Timu namba, yani wao ni taifa namba 3 baada ya Olympique Marseille club ile, mashabiki namba 1. Nadhani namba 2 iko kama sio Argentina, sijui nani wale nini wanaitwaga wale, kuna zile klabu mbili mbili zile dabi zao zile. Boca Junior namba 2, 3 wa Morocco. Wydad Casablanca wanashangilia kuanzia alfajiri mpaka kesho kutwa alfajiri.
Mpaka jua linazama.
Kwa hiyo unanielewa vizuri eh? So kwenye eneo hilo sisi hilo walishatuzidi.
Nakuelewa vizuri.
So kilichopo saa hii ni kuhakikisha tunaenda na mpango mkakati. Umeelewa eh? Uwezo wao wako juu. Intensity ya ligi yao of course iko juu. Umeelewa eh? Ndio maana unaona Simba umesema iko namba 4. Ligi yao Morocco namba ngapi kwa ubora?
Berkane au Morocco kwa ujumla?
Kwa hapa tunaongelea nini?
Berkane
Morocco ligi yao namba ngapi kwa ubora?
ipo kwenye 10 bora.
Namba 2. Namba 1 Misri. Botola ndio namba 2. Intensity. Hii alizungumza Ramovic. Stuli papa papa hapa na MC Alger hapa kutafuta goli. Yanga inavyoshambulia imekosa goli Benjamin. Intensity. Ndio maana unaona Al Masry wao top 4, si ndio? Wamefika hatua ya robo finali. Je, Simba na Yanga wanaweza kuingia top 4 Misri? Yaani umtoe Pyramids, umtoe Zamalek, umtoe Al Ahly, ukakae juu yao. Nadhani unaelewa ninachomaanisha.
Pazito hapo.
So tunaweza kupambana nao, lakini sio kushindana nao. Kushindana na mtu maana yake unaanzia kwenye finance, kiuchumi.
Kiuchumi.
Yaani mimi nikiona unanisumbua nachukua mastaa wako. Kama ilivyofanya Yanga kumchukua Dube.
Dube. Kwa Azam sasa.
Sasa amemweza? Kwani uongo? Kwani Simba hawahitaji huduma ya Chama?
Wanahitaji.
Calmness. Tunaongelea Simba na ubora wao, lakini tunaona machachari wengi, hatari wachache. Anayeweza walau kuexecute vitu ndio huyo Jean Charles Ahoua.
Ndio ambaye anasemwa sasa.
Ikitokea kona, ikitokea free kick, yani calmness yake inaonekana. Alichobarikiwa tofauti yao yeye mweusi. Mimi nampenda kweli kwenye uhusi wake ule. Safi sana. Yani kuna vitu utulivu.
Nini kinakuvutia kwake?
Unajua former MVP wa ligi ya Ivory Coast, timu ambayo sio timu inayoongeleka vizuri, sio kama ASEC Mimosas. Umri wake, yes, umri wake mdogo. Umeelewa, unaiona potential. Amekuja kwenye ligi ambayo Aziz Ki hajafikia nusu ya namba ambazo huyu amezipata alivyokuja hapa mara ya kwanza. We good. Pacome hajafikia namba alizozifuata huyu Jean Charles Ahoua. Nani alikuwa? Chama mwenyewe kasuasua miaka miwili unga unga mwana. Nixon mwenyewe hamna mtu aliyekuja msimu wa kwanza kiungo mshambuliaji akapata namba za Jean Charles Ahoua. Anacheza direct footballer. Hao wapo kina zamani, kina Wesley Sneijder, Frank Lampard, utamzungumza Jordan Henderson, James Milner, direct footballers. Steven Gerrard, Kevin De Bruyne, hapigi danadana, hapigi chenga, Wayne Rooney, direct. Wao wanatoa school ball, anatani, anapiga free kick, anapiga kona, anaikiza timu inashinda. Yaani hana vitu vya sisi tunaowapenda ndo hawa, akapiga dangashe, kapiga danadana, kapiga mtu kanzu. Sina kueleza, ndo tunachokitaka. Ndio maana leo hii Januari hii hapa, sawa, Januari hii hapa Kibu Denis ana goli moja mwaka wa pili huu. Kwa hiyo sisi tunapenda machachari, sio hatari.
Na Sema kwamba Jean Charles ni mmoja kati ya mchezaji ambaye ni mbinafsi kweli kweli.
Na ndio kinachompa, hamna mchezaji bora duniani ambaye sio selfish. Yaani ma MVP wote ulimwenguni selfish. Yaani huwezi kuwa
Yake hakutakiwa kuwa mbinafsi.
sio kweli, waongo wanakudanganya hawajui. Lautaro Martinez anatoaga pasi famasiara ni. Yaani mimi nakutajia wachezaji hapa ambao wako more direct.
Ndio.
Umeelewa eh? Bado hivi tumchukulie kaaminika vile vile anavyoaminika mwaka huu, akapewa miaka miwili. Mtamkusa wapi nyinyi nchazi hao? Na Simba iwe na moto huu? Kwanza tuone hiyo potential. Bado watu wanaendelea kujifunza na naamini tunaelekea pazuri.
Justin, mimi nikushukuru sana kwa muda wako.
Mbarikiwe sana PMTV, mimi naendelea kusupport, napenda mnachokifanya. Mwenyezi Mungu awekee wepesi inshallah.
Amini, ile usinimute.
Sawa, nitakuwa ni mute.
Bila shaka utakuwa umeweza kusikia madini hayo kutoka kwa mtaalamu huyu JUSTIN KESSY, namna ambavyo ametupa madini ya kutosha. Bila shaka nayo utakuwa umechukua moja kati ya madini ambayo ameyazungumza. Mimi naitwa Betha Mswaga, PMBet ndio wataalamu ama ndio mabingwa wa michezo ya kubashiri na michezo ya kasino. Kupitia website yao ya www.pmbet.co.tz unao nafasi ya kushinda ndinga ama pesa taslim. Nyuma kamera ipo hapo Petro Mzigu.